Maanisha not copy. Maanake wote wanaweza kuabudu, lakini kuna original ibada ambayo ni ibada ya Mungu, ambayo ni chakula anachoweza kula. Mungu hali chochote. Mungu hali kila wimbo. Mungu hapokei kila sadaka. Mungu hapokei kila kucheza. Mungu hapokei kila ibada. Mungu hali chochote. Ni kama na wewe ukiwa umepakua chakula, unajua hili ni jiwe, unaweka pembeni. Unajua huu ni mfupa, unaweka pembeni. Sasa na Mungu chakula chake ni ibada. Kama hivi duniani kote Wakristo wote wamesafiri pande zote, wamekwenda kwenye nyumba za ibada ili waabudu. Maanake wameenda kumpatia Mungu chakula chake, lakini Mungu hali kila chakula. Kuna vingine anaweka pembeni, kuna vingine anasema hii ni harufu mbaya, kuna vingine anasema hili ni jiwe, anaweka pembeni, kuna kingine anapokea anasema huu ni mnofu, anatafuna. Waabudu original watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho, nao wanaomwabudu inabidi wasimwabudu kwa idea, kwa kumfananisha fananisha, kwa sababu tu amesoma kwenye maandiko, amesikia Mungu ni baba, wanataka kumfananisha fananisha Mungu na baba zao walevi, baba zao ambao wanaweza kusemapo uongo kidogo, wanaanza kumlinganisha. Kumbe baba anachokizungumzia sio tumlinganishe na baba zetu, no, ni tujue kwamba sisi ni watoto wake, tumezaliwa kwenye familia yake, anatutambua kama wana, lakini tusimlinganishe Mungu na baba yeyote. Hata kama ni baba unafikiri wewe ana sifa fulani njema ambayo wewe unahisi huyu baba ana sifa nzuri kwa watoto wake, hakuna mwenye sifa ya kumfikia baba yetu wa mbinguni.
Amen, amen.
Hayupo. Tutaimba nyimbo zote, mama ni mzuri, hakuna mama ambaye ni mzazi wa kumfikia baba yetu wa mbinguni.
Ndio.
Hayupo.
Ndio.
Halo.
Hello.
Sasa mimi ni roho ambaye atakuwa original, ni yule atakayeweza kugusa kwenye frequency za kiroho akakutana na mimi, kwa sababu japokuwa mimi ni Mungu, lakini napatikana katika roho, kwa sababu mimi ni roho. Ila mimi ambaye ninaabudiwa pia, hata kama unatamani kuja katika roho, lazima ujue mimi ni mtakatifu.
Ndio.
Na watakatifu walioko duniani, mimi hao ndio napendezwa nao, na hao ndio walio bora. Ina maana kuna bidhaa kwenye bidhaa dukani utakuta kuna mchele, mpaka leo tunasema mchele kwa haraka ipiko, bado kuna mchele unauzwa 3,000 kilo hii. Kwa nini? Yaani wewe ununua hata usipoosha, pika. Ukiwa hapa anapika yule kule nyumba ya 10, unaanza kusikia maarufu. Kuna mchele unalimwa Bukoba. Hey, siwaharibii soko. Unaweza ukaonekana umenyooka fulani hivi. Pika. Ukila ni kama unakula makapi. Yaani unaanza kutamani kama umenunua gunia. Nipe kuku, nifanyeje? Kwa sababu unatamani uishi. Hata ukiwekea viungo unagoma.
Ndio.
Sasa Mungu anasema watakatifu walioko duniani hao ndio bora la majata haya. Maanake hiyo ni bidhaa kwangu ambayo ni bora. Hao ndio mimi ninapendezwa nao. Kama kuna kitu anakifurahia Mungu ni mtakatifu. Mungu afurahii kila kitu. Yes, tumeumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu. Hivi kweli unaweza ukafurahia kila kitu? Mtu mmoja niwahi kusikia anahubiri asema, ukiwa unatembea na mtu ambaye yani unatafuta rafiki, Bwana asifiwe, kutoka hapa mpaka Rwamishenye ameshasalimia marafiki 3,000, achana naye haraka, kwa sababu huyo mtu hajui nini maana ya urafiki. Kwa sababu urafiki sio wengi.
Rafiki lazima wawe wachache. Unanielewa? Lakini rafiki sasa, hii jamani, rafiki yangu habari za sijakuona siku nyingi. Wow. Yaani kila mtu ni rafiki. Huyo kaa pembeni haraka atakuuza. Yaani aliomba ukukuzoyemere ile. Nomanya wali baliomba gambe byabo, kumbe baliomba kuteria bei. Bwana asifiwe. Na Mungu naye dunia yote alikuwa na rafiki huyu anaitwa Ibrahim. Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Mtu huyu rafiki wa Mungu. Kwenye Agano Jipya tunafikiri kwamba Mungu anapokea kila kitu kwa sababu ni kipindi cha neema. God is a selective God. Anachambua sana kuliko tunavyofikiri. Kuliko tunavyofikiri. Na kwa sababu namuongelea Mungu Baba, Mungu mkuu, naomba uwe makini sana. Tunaweza tukahusiana na Bwana Yesu hapa tukiwa hapa duniani, lakini ikifika wakati ambapo Yesu anataka kutukabidhi kwa Baba, kunakuwa na selective. Ndio maana kuna ziwa la moto, halafu kuna patakatifu pa patakatifu, paradiso. Kwa nini? Baba apokee kila uso, apokee kila mtu. Na hapo Kristo Yesu anakuwa mbogo. Ndio tunaona tunakuta acheki tena, kwa sababu ni zamu ya kuwakabidhi kwa Baba. Amekuja kutuposa kwa ajili ya Baba, amekuja kutuposa kwa ajili ya Baba, tuwe watu wa nyumbani mwake Mungu. Amina. Tuanze kujifunza neno. Fungua kitabu kinaitwa Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20, hapo ufike hapo. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20. Nitasoma mpaka mstari wa 22. Basi katika nyumba kubwa kwenye ufalme wa Mungu havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Lakini zikimbieni tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo, angalia vizuri hilo neno, katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu tu. Ufalme wa Mungu ni kitu kipana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikae nawaza Mungu ndo anatufanya huyu awe dhahabu, huyu awe shaba, huyu awe plastiki, huyu awe mti. Lakini niliposoma vizuri nikaona si Mungu anatufanya, sisi ndo tunaamua tuwe chombo gani kwenye ufalme wa Mungu.
Ndio.
Tuwe chombo cha heshima au tuwe chombo ambacho ni cha kudharauliwa.
Ndio.
Tuwe chombo cha kutupwa kama mtu ambavyo anatupa takataka jalalani, ambapo hilo jalala linaitwa jehanamu ya moto, ama tuwe ni chombo cha kuingizwa nyumbani pa Bwana kwenye heshima kubwa.
Basi katika nyumba kubwa hamna vyombo vya dhahabu tu, kuna vyombo vingine ni vya chuma, vingine ni vya shaba, vingine ni vya udongo na vingine ni vya miti. Lakini akitokea mtu akajitenga, akajitakasa, akajitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, atakuwa chombo cha kuheshimiwa. Ina maana kuna watu duniani Mungu anawaheshimu. Lahase hando nayo. Kwenye dunia tuko kwenye renki moja.
Mm.
Usije ukafikiri kwamba unaweza ukamnunua kila mtu kwenye duka lile lile. Kuna maduka ya jumla na kuna maduka ambayo sio ya reja reja. Kuna maduka ambayo ni maduka special kwa habari ya Mungu. Natamani uingie kwenye duka ambalo liko duka special, mahali ambapo anasema hiki ni chombo cha heshima, kimetengwa kwa kila kazi iliyo njema, na anasema mimi nataka kuabudiwa na moyo ulio safi.
Amen.
Unamwabudu Mungu umejaa makorokoro moyoni. Njooni mlivyo. Yesu anawapenda hivyo hivyo. Njooni mlivyo, kaa hivyo hivyo mlivyo. Jama jama jama. Unakuta mdada amekupigia kimini hapa amekaa mbele. Mpaka hapa. Njoo mlivyo. Kaa mlivyo. Nenda mkitoka kanisani, rudi baa. Robo shata haya. Nenda mkafanye takataka zenu zote. Yesu anawapenda hivyo hivyo mlivyo. Njooni hivyo hivyo. Kaeni hivyo hivyo. Wow. Kuna watu wamekuja kwa Yesu wanataka kukaa hivyo hivyo. Yaani hivyo hivyo ulivyokuwa duniani. Umekuja tu kuchukua muujiza wako. Nataka ubaki hivyo hivyo. Lakini Yesu naomba uniponye.
Ndiyo.
Mungu anajali roho yako kuliko mwili wako.
Mm.
Bora ufe kwenye ugonjwa kwa habari ya Mungu, lakini roho yako ipone iende mbinguni.
Amina. Yes.
Ukija kwa Yesu, alichokilenga sio kuponya mwili. Kukuponya mwili ni chambo kwamba ujue anaweza, ujue anakupenda, ujue anakujali, lakini anachotaka cha kwanza aponye moyo na roho yako. Ataiponyaje roho? Aibadilishe na kuigeuza, utoke kwenye matapishi ambayo uliyaishi pale kabla, utoke kwenye majalala ya kula chochote, kufanyiwa chochote. Kila kijana ni wa kwako, kila binti ni wa kwako, kila gesti unaijua na bei zake, kila kijiwe cha kitimoto wewe ndo unaendaga kwenye hivyo vijiwe, hauendi peke yako, wewe ndo unakaga vibarazani, kila anayepita hai, unaweza ukanitoa outing na umeokoka, but wako shatahandorasaka, bado unasubiri kutolewa outing. Huyu anaroweka, huyu anatoa. Wewe sio beseni la kufulia uchafu wa watu. Bado tuko kanisani, njoo tulivyo, tukae tulivyo, lakini bado ni beseni la wengi. Taka taka zote umebeba. Mungu, we are talking about Mungu ni mtakatifu. Rudia, sema Mungu ni mtakatifu.
Mungu ni mtakatifu.
Anatuita kututoa jararani ili atuingize jararani. Na tunatoka jararani tunaingia kanisani, tunabaki jararani, tunabaki kwenye matapishi. Ukifungua kinywa bora choo. Maneno yanayotoka kinywani mwako yananuka kuliko chooni. Na umeokoka. Nimeokoka mimi. Unasali wapi? Pale kwenye kanisa la duara lile. Lakini kinywa chako pekee choo. Ukiongea shetani ananafu. Bwana asifiwe.
Amen.
Andika tu mimi nisonge.
Huwezi kuyaishi maisha ya Mungu kwa kiwango chake anavyotaka pasipo Roho Mtakatifu. Ametupa Roho Mtakatifu ili alete maisha matakatifu ndani yetu na atuwezeshe kuishi kwenye standard ya Mungu. Mara ya kwanza naenda Dar es Salaam nikiwa mtu mzima, nimejitambua. Kumbuka wakati natoka kwetu hapa Rwami, nitoka kwenye nyumba ambayo choo yake, si unazijua zile choo zetu zile. Ukichungulia unaona na wakurugenzi wanakusalimia. Alafu bado zilikuwa zinawekewa mbao, bora siku hizi tumemodify, tunaweka cement, sawa? Sijui kutumia gesi, sijui kuogea maji ya shawa. Kuna kisimenti na chenyewe cha kawaida, hakuna vigae, hakuna sofa, umeelewa eh? Sasa kutoka hapa kwenda Dar, nyumba nayo kwenda kuingia ina vya hivyo. Si unaona nimebadilisha standard. Alafu choo ambacho ninaenda kuingia kule ni kile cha kukaa. Sasa nikafanya vitu, nikamaliza vitu vyangu. Bwana asifiwe. Nikatoka kwa sababu nimezoea huwa na saa nyingine tunakumbuka tulikuwa tunashika majani ya migomba kwa sababu hauna toilet paper. Kama hujaishi maisha hayo, Mungu akubariki. Mimi nimeishi maisha yote. Jani la mgonga ndo toilet paper. Hatulikuwa tujajua kutumia maji, ustaarabu umekuja juzi. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Kwa hiyo na mimi sijui hiki kikaratasi kilichoko hapa ni kwa kazi gani. Sijui kama hapa kuna bonye zege. Mimi nikafanya vitu vyangu mimi. Sijui. Nikatoka, haleluya. Akaingia baada ya muda mwingine. Afu ndo bosi wa nyumba. Ghafla tu alijua tu kuna mgeni hapa. Alielewa aliyefanya hivi sio mwingine, ni yule mshamba fulani yule. Kwa hiyo anaingia, hali ya hewa haimruhusu. Kasikia mimi kwetu ananiita Nyamwiza. Wewe Nyamwiza wewe, hebu njoo hapa. Nikaja. Mimi si wala sina wasiwasi. Na shaka. Umefanya nini? Kwani kuna nini? Wapi? Sasa nikaanza kuwaza, jamani, mbona watu wanaanza kunitesa? Tena hapa angekuwa mama yangu. Unaona? Lakini kumbe nimeingia kwenye standard nyingine. Kwa hiyo wakati mimi nimekaa pale nawaza, mbona kama anafoka foka? Ina maana labda kuna choo kingine au hiki labda nimeingia kwenye choo ambacho sistahili kuingia, labda kuna choo kingine. Akaniambia, ulijisaidiaje hapa? Akasema nilisimama juu. Sina wasiwasi. Hey, nilisimama zangu juu nikaweka mambo yakakaa sawa. Alafu nikamaliza nikaondoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu nilikuja na makaratasi. Sasa yale makaratasi nikapingana tu shida tu. Sasa vyote hivyo tayari mimi nimeshatengeneza nini? Mgogoro. Nikaanza kusikia fresh haraka. Ukitaka unafanya hivi. Unafanya hivi. Haya, maliza kusafisha nje kuonyesha ukija humu chooni kuna jinsi ya kukaa. Sasa okay. Sawa. Nikasafisha nikamaliza, lakini nina hasira. Nahisi naonewa. Bwana asifiwe. Nimaliza pale akanipa shule. Baada ya wiki moja ile shule ilikaa sawa. Ukimaliza kuoga unasukuma maji, unasafisha hivi. Hii ni mop, hii ni ya kukausha, hii ni ya kufanyaje, hiki ni cha kufanya hivi. Aha. Nikajua kumbe niko kwenye standard ya maisha mengine. Lazima nisahau habari za wapi? Za kule. Sisi tunakuja kama vile vile tu nilivyotoka Bukoba kwenda Dar es Salaam. Tunataka tutoke kule tuje hapa tufanye mambo. Tukifanya mambo Mungu na malaika wanauliza, kwani umefanya hivi? Unasema mbona wokovu ni mgumu. Ukifika ibada nakuta mchungaji naye amekuwa mkali, unasema sasa mambo yameiva, yamekuwa magumu sana. Lakini ndo unatengenezwa. Lazima ukubali kuama uingie kwenye standard ya Mungu.
Kuna standard ya maisha lazima yabadilike. Lazima tukubali kutoka kwenye matapishi, lazima tukubali kutoka kwenye kujichafua, lazima tukubali kutoka jararani. Sisi sio wajararani tena, sisi sio wakule korokoroni tena, sisi sio cha pombe tena, sisi ni watakatifu wa Bwana. Lazima tuishi maisha matakatifu.
Amen.
Mwambie jirani yako maisha matakatifu. No manyambo oraire nyigoro orairenka kweli. Na mwingine ukipata tu uhuru unautumia. Bwana asifiwe. Kuna watu wanajua kutumia uhuru. Mimi nikikwambia nimeishi mwenyewe tangu 2004 napanga kwenye chumba changu mpaka 2011 nakuja kukaa hapa. Niko huru, lakini kitanda changu hakikuwahi kuchezewa na mwanaume yeyote. Lakini kuna mtu ukipata uhuru unautumia kweli kweli. Sasa maisha gani hayo? Tunakuja na kwa Yesu nataka na uhuru ule ule tuendelee nao. Hatuwezi kutembea na Mungu tukiwa na huo uchafu. Mungu yuko hivi, aidha tubadilike tuendelee naye au hatutapike. Ukiwa vuguvugu kwa Mungu, Mungu nayemzungumzia leo asubuhi, Mungu atembei na vuguvugu. Mungu anatembea na waliojimaanishia kwamba tumemaanisha kutembea na huyu Mungu. Sasa mtu akitaka kunifuata ajitwishe msalaba. Moja ya msalaba ni kukubali kujitakasa. Ajitwishe msalaba wake kisha anifuate. Yesu akasema ukiwa vuguvugu, si moto si baridi, nitakutapika. Utakiwi kukaa kanisani mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, huwezi kuomba, huwezi kuombea hata mtu mwingine. Lakini una miezi zaidi ya miezi, miaka zaidi ya miaka, bado wewe ni mtu wa kuombewa, huwezi kuhubiri mtu mwingine, maanake wewe ni vuguvugu, tena wewe ni baridi, wengine mko kama barafu. Mungu atakutapika.
Amen.
Kwambie kidogo kabla sijakupeleka kwenye kiini cha leo, maana bado naweka msingi tu wa somo, sijaanza kukufundisha somo lote la leo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi ni wa kizazi, tumezaliwa kwenye wokovu, kwenye kipindi ambacho wokovu umesha kuwa regular, na wanaohubiri wokovu na wenyewe wako regular. Tumezaliwa kwenye kipindi cha wokovu ambapo wokovu kwa wengi umekuwa maslahi, si wito, ila watu wako kwenye wokovu wengine kwa interest zao. Kwa hiyo tumezaliwa, wengi tumezaliwa na watu feki, na wakatufundisha injili feki, na sisi tukawa waumini feki. Kwa hiyo na ibada tunazozifanya na zenyewe ni nini? Feki. Lakini fikiria umekutana na Petro ndiye anayekuhubiri wokovu. Fikiria injili ya kwanza iliyohubiriwa na mitume 12. Hawawazi kununua suti, hawawazi kujenga ghorofa, hawawazi kununua gari. Wamekubali kuyatoa maisha yao kwa fidia kwa ajili ya Kristo. Wamekubali kuacha kazi zao kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wamekubali kupigwa mawe kwa ajili ya Injili. Unafikiri hao wanahubiri ujumbe wa namna gani? Hawakutamanishi dunia. Wanachokuonyesha na kukutazamisha ni jambo la kiroho. Wanakuonyesha Mungu alivyo, wanakuonyesha wokovu ulivyo. Lakini unapokuwa unahubiriwa na mtu ambaye anafikiria kununua gari, anafikiria kuwekeza duniani, wakati mwingine kunakuwa na chachu nyingine. Kwa hiyo unaanza kuhisi dunia ni mahali pazuri pa kuishi. Kwa hiyo you are orient, you are mtazamo, everything unawaza kuhusu nini? Dunia. Lakini huko kwenye nini? Kwenye wokovu. Kizazi kile kikauawa, kikapita. Injili ikachakachuliwa, wakainuka kina Martin Luther.
Wakainuka kina Oral Roberts, ikazaliwa Lutheran, ikazaliwa Baptisti. Hao Baptisti wakasema sisi hapana, tunachokiona huku kwenye Agano Jipya, mitume na kuanzia Yohana walibatizwa ubatizo wa kuzamishwa, sisi tutakuwa Mabaptisti. Wabaptisti ilianza kwa sababu ya ubatizo wa maji mengi. Walipoangalia Waluteri, ndio Waluteri ambao wamezaliwa na Martin Luther wana injili ya kweli, lakini hawabatizi kwa maji mengi. Baptisti ikainuka ikazaliwa. Lakini hapa tayari kuna Roman Catholic, ambaye Roman Catholic akawa ni adui wa Ukristo, na serikali ya Kiroma ndio iliyowaua mitume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wameinuka hawa. Mungu kwa neema yake akaleta uamsho mkubwa sana, mkubwa mno kwenye historia ya kanisa. Wakati watu wengine wakiendelea kuchinjwa, wanauawa kwa sababu ya Injili, maandiko yananiambia kuna watu walienda kujifungia kwenye mapango kuokoa maisha yao. Walipokwenda kuokoa maisha yao kwenye mapango, wakiwa kule huku vita inaendelea, kumbe wako huku na chakula kimeisha. Wao wako kwenye maombi, wanajiombea wao, wanaombea watakatifu walioko huko juu, kwa sababu huku